إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. واعلموا يرحمكم الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. أما baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni ndugu zangu katika imani kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Allah kwa haki ya kumcha, tuzishukuru neema zake wala tusizikufuru, tuyafuate aliyotuamrisha na tuyawache yale ambayo ametukataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Maana ya aya hii, Allah anasema imekaribia hisabu kwa watu, nao wapo katika mughafala, tena wanapuuza. Ndugu zangu, ulimwengu jinsi ulivyo una mambo mengi sana ambayo yanatushughulisha. Katika mambo ambayo yametawala sasa hivi katika mujtama ni mambo mengi sana ya laghu, masuala ya kipuuzi ndio yametawala mfumo mzima wa maisha yetu. Tunasahau kwamba tunayo hesabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo ambalo tunalisema na kwa kila jambo ambalo tunalifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, haitomponyoka mtu kauli yoyote, neno lolote atakalolisema, illa ladayhi raqibun atid, ila pamoja naye kuna wale malaika raqibu na atid wanaosubiri kuandika maneno, ima la khairi au la shari, linaandikwa. Na sasa mujtama pamoja na Wakiislamu tumeingia kwenye masuala kama haya ya laghu, na kipindi hiki ndio kasi inaongezeka zaidi. Kwa mfano, unaweza ukatembea vijiwe vya mji mzima ukakuta hakuna mada inayoongelewa zaidi ya mpira. Waislamu tumechotwa akili kiasi kwamba tunashindwa kujizuia kuepukana na mambo kama haya ya laghwi.
Sisi ndo tunakuwa vinara. Yaani mtu anajiweka kwenye nafasi ambayo inamshughulisha bila faida, anajiweka kwenye nafasi ambayo wale wema wanapopita wanaambiwa wa idha marru anil laghwi marru kirama, yaani wale wema wanaokuwa wanakukwepa wewe kwa yale uliyoyashikilia. Sasa hivi tumeingiwa na ugonjwa wa ushabiki wa mpira, watu hawalali, watu wanapitwa na swala, watu wanapoteza mambo mengi ya kheri kwa sababu ya mpira. Wahum fi khawdhin yal'abun, yani watu wamekuwa yani wamepuuza, wapo kwenye michezo tu, michezo michezo, na wao dunia inakwenda, siku zinakwenda, wao hawana habari, hawana habari ya dini yao. Mtu anaweza akakaa kijiweni anauelezea mpira utafikiri yeye ndio Pele, lakini jambo la dini ukimuuliza hajui. Hana uchungu wa kujifunza mambo ya dini, ana uchungu sana wa kujua mambo ya michezo. Ukimuuliza kuhusu mchezaji yeyote wa mpira atakutajia mpaka babu yake watano, alinunuliwa wapi na wapi na kwa bei gani, vyote anajua. Muulize ubini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakwambia Muhammad ibn Abdullah imekwisha. Hamjui hata mtume wake, lakini Mayele anamjua mpaka babu yake wa sita. Ndio Waislamu tumefika mahala hapo sasa hivi, tuko kwenye lahwi, tumejisahau. Lakini wewe ndio ambaye una kitabu cha kukuongoza, wewe ndio ambaye unaambiwa usipoteze muda wako katika mambo ya lahwi. Wewe ndio ambaye umejisahau sasa, unapitwa na swala kwa sababu ya mpira, unaacha kwenda kwenye mawaidha kwa sababu anacheza Simba na Yanga, unaacha kwenda kumsalimia mgonjwa kwa sababu huwezi kufika kule, manake saa 3 kamili unatakiwa uingie kwenye nini? Kwenye mechi. Hayo ndio yaliyotutawala sasa hivi. Sehemu kubwa ya jamii sasa hivi akili imeishia huko, lakini mambo ya kidini, mambo ya kijamii, mambo yenye kheri yanatupita, hatuna machungu. Lakini mtu anaweza akakosa raha akajisikia huzuni sana kama hana pesa ya kiingilio ya kwenda kuangalia mpira, lakini haoni uchungu swala inapompita, yeye ni kawaida tu. Haoni uchungu anapofanya maasi, ni kawaida tu, lakini anaona uchungu sana mechi ya Manchester imempita. Anaacha muadhini anaadhini, hayya ala salah, hayya ala alfalah, njoo katika swala, njoo katika uongofu. Anaenda kuwaangalia Red Devil, mashetani wekundu. Yeye ndio wamemtawala akili yake. Lakini ndugu zangu Waislamu, lengo la wewe kuwepo hapa duniani ni lipi? Mwenyezi Mungu anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Sasa wewe unaenda kwa shetani mwekundu, ndio kakuvuta kule, uiache swala yako uende kule. Dini yako huijui, huna uchungu, lakini unawajua wachezaji wa nchi za Ulaya kwa majina, unawajua kwa tabia zao. Mtu hata akijikwaa akaumia kucha, we tayari habari unayo. Lakini ndugu yako Muislamu analala njaa mtaa wa pili, wewe huna habari. Wewe akili yako imeishia, leo ninakupiga leo. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hata kwenye hayo mambo yenu mnayoyafanya, Mwenyezi Mungu anasema kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, Ni chukizo kabisa kwa Mwenyezi Mungu kusema yale usiyoweza kuyafanya. Sasa wewe umekalia ushabiki wa mpira, utafikiri wewe ndio Pele. Ukiambiwa chukua huu hapa mpira, piga danadana tano hapa, huwezi. Mdomo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wengi watakaokuwa katika moto wa Jahannam, sababu ya kuwa kwao mule ni ulimi. Ulimi wako unautumia namna gani? Unautumia katika kheri? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukitamka Muislamu, ukitamka neno mu'min, basi liwe la kheri. Kama huna la kheri, nyamaza. Tunasema sana kupita kiasi, lakini hasara ya kusema huko hatuioni. Nafsi zetu zinazidi kupata maradhi, tunazidi kuwa mbali na dini ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mambo ya laghwi tunayoyaendekeza. Unaweza ukaona hili ni jambo dogo sana, dogo, lakini ukubwa wake ni pale utakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu ukaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uliacha kuswali ukaenda kwenye mpira, uliacha kusikiliza maneno ya kheri ukaenda ukakaa kijiweni, ukawa wewe ndio master wa mpira, wewe ndio umetawala kila kitu pale, wewe ndio unajua sana. Umeacha vikao vya kheri, vikao vilivyozungukwa na malaika, umeenda kwenye vikao vya sheitani. Usifikiri ni jambo dogo, kwa sababu wewe unaamua kirahisi na unafanya, lakini si jambo dogo. Tumekuwa wepesi sana kukimbilia kwenye mambo ya laghwi, ni wepesi sana na tunapenda, na nafsi ndivyo ilivyo, nafsi ndivyo ilivyo. Anasema msemaji kwamba nafsi yangu jinsi ninavyoikandamiza na kuikatalia kile inachokitaka, ndivyo mimi ninavyopata uongofu. Ndivyo nafsi ilivyo. Utaona rahisi sana kwenda mpirani, utaona viungo vizito sana kuingia msikitini. Nafsi ndivyo ilivyo. Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi daima inakuamrisha mabaya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine akauliza swali, afaraaita alladhi ittakhadha hawahu maulah, je, umemwona yule ambaye kayageuza matamanio yake kuwa ndio mola wake? Unaweza ukaona dogo sana, umechelewa kuswali kwa sababu ya mpira, lakini kuna maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo wewe majibu yake huna, majibu yake wewe huna, matokeo yake ni hasara. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, tazama ulimwengu ulikofika leo, halafu angalia Uislamu unakuambiaje wewe Muislamu, na unatakiwa uishi namna gani? Tizama, fanya yale ya kheri ili usogee katika kheri. Tazama siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah wadharu al-bay'a, itakaponadiwa swala katika siku ya Ijumaa, fas'au, fanya haraka, kimbilia ila dhikrillahi, katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Wadharu al-bay'a, na acha kununua na kuuza, acha. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tazama leo adhana inatoka, wewe ndio kwanza huna habari, unaongeza na sauti ya redio yako. Unakuja kufika hapa msikitini tayari khatibu kapanda kwenye mimbar, bado uko nje unaongelea mpira. Unakuja kuingia msikitini unaegemea kwenye ukuta, au unakaa mwisho mwisho wewe na simu yako, huna ulichokuja kukifanya humu ndani. Unasubiri Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wanainuka na wewe unasali hizo rakaa mbili, umekwenda. Hata dua saa nyingine huombi. Unachokitafuta katika maisha yako ni nini? Ni nini unachokitafuta? Unataka nini wewe kwenye maisha?
Unakuwa na nguvu zako, ndio unapotakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu ukiwa na nguvu. Unakuja kuanza kuswali, hata kukaa tahiyatu huwezi, unakaa umebinuka hivi, ndio unakuja kuingia msikitini wakati una nguvu zako. Wewe na mpira, mpira na wewe, wewe na laghu, laghu na wewe, wewe na vijiwe, vijiwe na wewe. Sasa hivi umekwisha tena, una nguvu, huwezi hata kusujudu vizuri, ndio unaingia msikitini. Mwenyezi Mungu anaipenda amali ya mja mwenye nguvu, anaifanya kwa mapenzi ya nafsi yake. Leo watu anaishi miaka yote, ana uwezo, kakalia, mara anaenda Sweden, mara anaenda Beijing, mara anaenda wapi, na hafikirii kama kuna hija ipo, na yeye kama Muislamu mwenye uwezo ana faradhi ya kwenda kuitekeleza kule, hafikirii. Anakuja kupelekwa au anakuja kuhijiwa na watoto wake kisha kufa. Hapana, hapana, amali za Mwenyezi Mungu haziendi hivyo. Au unakuja kwenda hija wewe wakuburuzwa kwenye toroli, ulikuwa huna uwezo na Mwenyezi Mungu kakupa uwezo wakati una maradhi, hilo ni swala jingine. Lakini uwezo unao tokea ujana wako mpaka unakwisha, ndio unakumbuka kwamba kuna kuhiji, hilo hapana. Na Mwenyezi Mungu ndio mjuzi na yeye ndio anayesamehe, lakini ulitakiwa uende katika hija ukiwa na afya yako, unatembea Safa wal Marwa kwa miguu yako, una nguvu ya mwili, una nguvu ya pesa, una nguvu ya kila kitu, lakini unashindwa kwenda kwenye ibada ya hija mpaka utakapofikia mahala taabani. Unaendewa kwa ajili ya kazi za dini. Shekhe, tuna shida bwana, tuko katika ujenzi wa jambo fulani. Wewe mjeuri au wewe na maskini mnatoa sawa sawa. Siku sasa uko kwenye sakarati mauti, umeshabanwa sasa, nguvu huna, ndio unaanza kulia. Na ndio maana utakuta watu wanaanza, ile nyumba yangu ya sehemu fulani nimeitoa wakfu kwa ajili ya msikiti. Uko taabani tena. Toa wakati una nguvu, muabudu Mwenyezi Mungu wakati una nguvu. Tazama leo tunapoteza muda wetu, na sijui, sio udhuru. Unatakiwa Muislamu ujifunze, ujue. Kuna watu wanasema oh, sasa hivi tena tumesha kuwa watu wazima, hata hayaingii kichwani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawalea maswahaba wazee, watu wazima, lakini wameondoka hapa duniani wanasifika kwa elimu. Hakuambiwa wewe chukua watoto wa madrasa hawa ndio utakuwa saizi yako. Hapana, kawalea wale tena walikuwa wameshazoea mambo mabaya, walishakuwa wamezoea ushirikina, lakini Mtume aliwageuza wakawa, ikafikia mahala mtu ambaye alishawahi kumzika binti yake akiwa hai wakati wa ujahili, amekaa analia machozi, anajiuliza nitamjibu nini Mwenyezi Mungu, mimi ni kiongozi, halafu mtu kaanguka Baghdadi kwa ubovu wa barabara. Tazama kutoka alikokuwa mpaka moyo wake jinsi ulivyokuja kulainika, analia kwa jambo dogo sana. Sisi Waislamu tumezaliwa ndani ya Uislamu, tumekulia ndani ya Uislamu, hatuna tabia za Kiislamu wala hatuna hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tumcheni Mwenyezi Mungu. Kuwa Muislamu peke yake haitoshi, kuja msikitini peke yake haitoshi, kwa sababu swala unapoiswali hapa, unapokuja kuswali unakuja kutekeleza ibada ya swala, lakini swala utaisimamisha ukiwa nje ya msikiti, ndio inasimama swala. Hapa tunatekeleza ibada ya swala, tunaswali, tunatekeleza amri ya kuswali. Swala inasimamishwa wapi? Nje ya msikiti. Wewe unafanyaje biashara? Unaamiliana vipi na ndugu zako? Unaishi vipi na jirani yako? Unajiepusha vipi na ulimi wako kutamka maneno mabaya? Hapo ndipo kuna kuisimamisha swala yako. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inakuzuilia wewe kufanya mambo mabaya na machafu. Kama unaswali halafu hujaondoka kwenye machafu, bado hujaisimamisha swala.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, kama tulivyoona maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi kama Waislamu tunatakiwa tuende na Qur'ani inavyotuamrisha, tuende na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanavyotuelekeza. Tusiishi kama wanavyoishi wengine. Sisi tunao mwongozo, tunaongozwa na maneno ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume. Tokea unapoamka asubuhi kitandani kwako, unatakiwa uamke namna gani mpaka utakaporudi kulala. Mzunguko wako wa siku nzima upo katika mafundisho ya dini yako. Tazama unapoamka asubuhi, sio unaamka unakurupuka tu, hapana. Lazima kuna taratibu za kufuata. Kwanza umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuamsha ukiwa hai. Alafu unapoteremka kitandani, shusha kwanza mguu wa kulia. Haya ni mafundisho. Sasa wewe umeambiwa mpaka namna gani uamke, utaachiwa ufanye unavyotaka. Afayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi huyu mtu anafikiri ataachwa tu hivi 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 kama mbuzi? Hapana, lazima tufuate jinsi ambavyo unapojiita mimi ni Muislamu, basi uwe Muislamu katika matendo yako, sio maneno, kwa sababu maneno yanabaki kuwa maneno tu, hayana faida kama hayana vitendo. Ukijitaja wewe ni Muislamu, basi uonekane Uislamu wako kwenye matendo yako. Unaamka vipi? Unaishi vipi na jirani yako? Unakaaje na Waislamu wenzio? Unajiepushaje na mambo ya mabaya na machafu? Unaendaje msikitini? Unafanyaje mambo yako? Sio bure tu hivi umeachwa, hapana. Uislamu hauko hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudhillu an sabilillah, na kuna watu ambao kazi yao ni kununua maneno na kuyauza ili kuwapoteza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kazi yao ni kununua na kuuza maneno kwa ajili ya kuwapotosha watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tazama leo watu walivyokuwa makini kwenye Facebook, walivyokuwa makini kwenye Twitter, walivyokuwa makini kwenye mambo kama hayo. Pale anapita ili apate ya kusema huko atakakokwenda, au anasema ili kuwavuruga watu, anasema ili kuupotosha umma. Haogopi hilo. Mangapi leo tunayaona wanayafanya watu wasiokuwa Waislamu na baadhi ya Waislamu wanayafanya, kupotosha watu kwa makusudi, kupotosha tu. Mtu anafanya jambo la kheri linageuzwa kuwa shari. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hafai kuleta maendeleo, yeye hafai kuwa na mafanikio. Wenye kufaa kuwa na mafanikio ni watu fulani na watu fulani. Anapotosha mtu makusudi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema liyudilla an sabilillah.
Kuwapoteza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mwisho wa yote ni nini? Mwenyezi Mungu anawaahidi watu hawa adhabu yenye kuumiza. Sasa wewe unayekaa ukazua maneno ukayapeleka kijiweni, ukaanza kuyajadili, ukaanza kuwafanya watu wayaamini na unajua kwamba ni ya uongo, basi elewa wewe hutapona, na Allah subhanahu wa ta'ala hatakuacha. Sisi tumeumbwa tukapewa mwongozo, na ndio maana tukawekewa siku ya malipo. Tunakuwa tunajisahau, tunahisi kwamba tukifa basi. Mwenyezi Mungu anasema inna saata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Inna saatu atiyatun, huo muda wa siku ya malipo, hiyo saa ya Kiyama inakuja, la raiba fihi, haina shaka ndani yake, na tutalipwa kwa yale ambayo sisi tumeyafanya. Kama unayajua hayo, utajiepusha sana na vikao visivyokuwa vya maana. Kama unayajua hayo, utawahi kuja kuswali msikitini yaumul jumaa. Tazama wazazi wetu walivyokuwa zamani, miji ilikuwa ina baraka. Kwa sababu gani? Saa 4:30, saa 5 mtu keshaanza kujiandaa kuja msikitini. Inafika saa 6 yuko msikitini, anavuta uradi, anaswali swala zake za sunna. Khatibu anapanda kwenye mimbar, anatulia kusikiliza khutba. Tazama leo mtu anajitahidi, anawahi, khatibu anasimama ametulia, anamsikiliza khatibu. Linakuja jamaa huko limeshachelewa msikitini, halijui taratibu za swala, linakuja pale linakaa, salamu alaykum. Na tena hata ukijifanya humuoni anakupiga piga mpaka umwitikie. We umewahi, mwenzio kawahi, kapata fadhila, kwa nini unamuondoa? Kwa sababu ya kutokujua. Unaona salamu yako wewe kumsalimia ni kubwa sana kuliko kukaa ukamwacha akapata fadhila za Mwenyezi Mungu. Kila kitu chetu sisi tunafanya hovyo hovyo. Mwache ndugu yako Muislamu, amewahi msikitini, kasali sunna zake, kavuta uradi, pengine kasoma Suratul Kahfi kabla ya sala, mwache apate fadhila. Kwa nini unamharibia Ijumaa yake? Umekuja wewe umechelewa, umeruka watu migongo mpaka umemfikia yeye. Kaa sikiliza hutuba, sali rakaa mbili, kaa sikiliza hutuba. Kwa nini unamharibia mpaka umsalimie wakati gani? Kamwahi Mwenyezi Mungu, wewe unaenda kumtoa kwa sababu ya kutokujua. Tunaona swala ya Ijumaa kama vile tumekaa tu kwenye barza fulani tunapiga story. Tumo ndani ya ibada, lazima tuwe na heshima. Kwa yule ambaye hajui ndio anayetoa simu yake anaanza kuchati. Hajui, mjinga huyo, muelimishe. Na yule mwenye tabia ya kufika msikitini siku ya Ijumaa, hutuba inaendelea, alafu anamkera jirani yake kumsalimia, tabia hiyo haiwache, haifai. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurr almuhajjalin. Faqad amarakum Allahu tabaraka wa taala bis-salati was-salami alayhi, haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وانعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من فيضك من المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وبدنا عند البلاء صابرا. اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم وخيرك العميم يا جواد يا كريم.
اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم وخيرك العميم يا جواد يا كريم. اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم وخيرك العميم يا جواد يا كريم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.